Usonji ni hali anayozaliwa nayo mtoto au mtu ambapo huanza kutambulika kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Japo kwa wenzetu wenye vifaa zaidi wanaweza kutambua usonji kuanzia miezi 12. Tunapozungumzia kwamba usonji ni hali, tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba usonji ni hali ambayo inaambatana na dalili au tabia ambazo mtoto anaanza kuzionesha na mara nyingi zinaonekana zaidi anapokuwa na umri wa miaka 2. Sasa hali hii kwa namna nyingine tunasema ni changamoto ambazo mtoto au mtu mwenye autism anakuwa anaambatana nazo, ambapo hali hii inakuwa katika maeneo makubwa matatu. Mtoto mwenye autism anakuwa na changamoto katika eneo kubwa sana la mawasiliano, eneo la mahusiano na kufanya tabia au vitendo vya kujirudia rudia. Nitatoa mfano mchache. Katika tabia ya mawasiliano, watoto wenye autism wanakuwa na changamoto ya kuwasiliana kwa kueleza mahitaji yao kwa kutumia matamshi au maneno. Kwa namna fulani watoto hao wenye autism wanapenda sana kufanya au kueleza wanachokihitaji sana kwa vitendo. Mfano, mtoto anaweza akawa anahitaji maji ya kunywa. Badala ya kusema anahitaji maji ya kunywa, atamshika mzazi, dada au rafiki alikuwa karibu kwenda kumpeleka moja kwa moja anapopatikana maji au kumpa chupa ya maji ili amfungulie na aweze kunywa. Na tunaposema mfano mtoto anakuwa na changamoto kwenye mahusiano, mtoto huyo mwenye autism au usonji ataonyesha dalili au tabia ya kutaka kukaa au kucheza mwenyewe, tofauti na watoto wengine ambao wanapenda kucheza na watoto wenzao. Na hii itaonekana moja kwa moja kwamba anapenda kucheza kwa kukaa peke yake bila kuhusiana na watoto wenzie. Na tunaposema tabia za kujirudia rudia, mtoto mwenye usonji anaweza kaonyesha tabia pengine ni ya kutingisha kichwa kwa muda mrefu, amekaa mahali fulani anatingisha kichwa au anachezesha vidole kwa muda mrefu. Hizi ni sehemu au maeneo makubwa matatu ambayo mtoto mwenye autism tunasema ana hali anayoionyesha. Lakini eneo lingine ni kwamba mtoto mwenye autism anakuwa na changamoto ya kitu ambacho tunasema changamoto za uratibishaji wa hisia mwili au sensory sensitivities. Watoto hawa wenye usonji wanaweza kuwa na changamoto katika maeneo hayo, ambapo mtoto mwenye autism anaweza akawa na changamoto ya hisia mwili kuwa juu sana au hisia mwili kuwa chini sana. Usonji hauna kisababishi cha moja kwa moja ambacho kinatambulika kisayansi, lakini kuna vichocheo ambavyo vinaweza vikapelekea mtoto au mtu kupata usonji. Hizi inaweza ikawa ni sababu ya kurithi au kwa kitaalamu inaweza ikawa ni sababu ya genetic, lakini inaweza ikawa ni sababu za mabadiliko au vichocheo vya kimazingira, lakini pia inaweza ikawa ni magonjwa mengine husianishi wakati wa ujauzito, mama akiwa mjamzito, lakini vile vile inaweza ikawa ni wakati wa changamoto wakati wa kujifungua, inaweza pia ikachochea mtoto kupata usonji. Usonji kama tulivyokwisha sema hapo mwanzoni, hii ni hali ambayo mtoto anazaliwa nayo. Kwa hiyo ni hali ambayo mtoto kama anazaliwa nayo atakuwa nayo, ni hali ya kudumu. Lakini kuna vitu ambavyo huyu mtoto anapokuwa anavionyesha, hivyo ndivyo ambavyo vinafanywa matibabu. Kwa mfano nilivyokwisha sema hapo awali, kuna tabia ambazo mtoto mwenye usonji anakuwa anazionyesha. Kwa hiyo kuna tiba za kitabia za kusaidia kupunguza au kuondoa zile tabia ambazo zinamsababisha pengine ashindwe kuhusiana na watu wengine, ashindwe kujumuika na watu wengine, kumuongezea uwezo wa kimawasiliano, kupunguza tabia za kujirudia rudia. Kwa hiyo tiba hizo ni kama occupational therapy, speech therapy, kuna wataalamu wa tabia, kuna wataalamu wa saikolojia, kuna madaktari wa mifumo ya fahamu, neurologist, kuna madaktari bingwa wa magonjwa ya akili, ambao wote hawa kwa pamoja wanakuwa ni sehemu ya kusaidia matibabu ya hizi Hali au tabia ambazo mtu au mtoto mwenye autism anakuwa anazionyesha.